Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameagiza Wizara ya Kilimo kuhakikisha miradi ya kilimo kwa vijana BBT inaanza kufanya kazi ifikapo Agosti mwaka huu. Chongolo ameyasema hayo wakati akiwa katika ziara ya siku 3 hii leo akipitia kusikiliza changamoto za wananchi, kuhamasisha uhai wa chama na kukagua utekelezaji wa Ilani ya Uchaguzi ya CCM katika Mkoa wa Dodoma alipofika kwa ajili ya kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa Bwawa la Msagali wilayani Mpwapwa. Aidha, amesisitiza kuwa uwekezaji wa wataalamu katika maeneo ya miradi uende sambamba na kuonekana kwa matokeo chanya katika miradi ya maendeleo.
Maagizo yetu kwa Tume ya Umwagiliaji na Wizara ya Kilimo, mwezi wa 8 miradi hii ya vijana iishe na ikamilike, ili vijana waanze kunufaika na kuona matokeo ya kile kilichokuwa kimepangwa na sio vinginevyo. Hivyo ndivyo tulivyoahidi, hivyo ndivyo na nyinyi mlivyoelekezwa. Tunataka tuone hayo matokeo. Hakutakuwa na maana tunakuwa na mradi tunaupigia kelele kwamba mradi na kuonyesha tija yake, lakini matokeo yachelewe kuonekana. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza mradi wa vijana tunataka mwezi wa 8 iwe mwisho na tuanze kuona sasa vijana wakianza kufanya shughuli zao na kujipatia manufaa ya mradi huo. Hii hatua ya pili ya hii miradi mikubwa ya umwagiliaji. Wiki mbili zilizopita nilipitia ule wa Mkombozi kule Iringa ambao una zaidi ya bilioni 50. Leo nimekuja kwenye huu mradi wenye bilioni 27.9. Fedha hizi ni nyingi, na kwa kweli kwa sasa hivi mtu ukikaa hapa unaweza ukaona ni hadithi, lakini matokeo ya hii miradi ni makubwa sana. Yake tunaenda kufanya mapinduzi ya kilimo kutoka kwenye kuwa na kilimo kinachotegemea mvua kwenda kuwa na kilimo cha uhakika chenye maji ya uhakika na kinacholimwa kisasa. Wote mtajua kama mnafuatilia historia, skimu za mwisho zilijengwa na Mwalimu Nyerere. Nadhani baada ya hapo hatuna skimu kubwa ambayo tumeijenga, labda ile ya Madibira ambayo ilijengwa miaka ya tisini tisini hapa kupanua kutoka ile ya Mbarali. Kutoka hapo sasa, dhamira ya serikali ya awamu ya 6 ni kujenga skimu kwenye kila eneo linalofaa kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Na fedha nyingi, mwaka jana zimewekwa zaidi ya bilioni 300 na mwaka huu zimewekwa zaidi ya zile za mwaka jana. Dhamira ni hiyo. Wito wangu kwenu wataalamu wa Tume ya Umwagiliaji na Wizara ya Kilimo, hakikisheni matokeo na tija ambayo nchi inaitegemea kutoka huko kwenye uwekezaji wa fedha hizo nyingi ionekane mapema. Kila panapowezekana kufanyika kazi kwa haraka ili paonyeshe tija ile, pafanyike na hiyo tija tuione kwa wakati mwafaka.
Katika ziara hiyo, Katibu Mkuu wa CCM ameongozana na Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Sophia Mjema na Katibu wa NEC Organization Issa Haji Gavu. Imeandaliwa na Hilary Daudi, naitwa Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.